Salama jamani, salamu alaikum.
Ice cream.
Shabani mitaa ya Kigogo Mburahati.
Tuko
Eh,
Kigogo Mburahati.
Tuko DC. Tuko Kigogo Mburahati na sisi kawaida yetu wazee wa Mbanga, unajua hii kazi sio rahisi, sio shughuli nyepesi kama watu wanavyofikiria, japokuwa ni umbea kufuatilia mambo ya watu kufuatilia mambo ya jamii ni kazi, ni shughuli nzito na inahitaji kuwa na energy.
Kabisa. Ni hatari.
DC, kuna watu unajuana nao? Unaona unasalimiana na watu.
Jirani.
Majirani kwema? Kwa hiyo pure fresh.
Jirani, majirani vipi hali zenu? Kwema, mmeshindaje?
Kama kawaida. Kama kawa.
Kama kawa.
Jamani kwema huko?
Umefika bana?
Tumefika hapo nyuma.
Twende mama.
Asante, asante.
Twende mama. Twende.
Twende mama.
Twende mama. Twende Mburahati hiyo. Twende mama, twende, twende. Mburahati twende, twende. Twende mama Mburahati twende, twende. Twende Mburahati twende, twende. E mama mtoe huyo.
Huko uchochoroni huko.
Ndio pazuri mama, ndio pazuri.
Hmm?
Tena nisubiri. Tumbo. Oho.
Karibuni.
Naanza kuogopa. Kwani msikia kwenye kibaraza hichi?
Sio. Hapa ndo pazuri eh?
Hapa.
Hata ndani huko tukae.
Sawa twende.
Isi mbona unataka kuna nini? Tuipite ndani tusalimie labda ndo tutoke.
Karibuni.
Asante.
Swaumu. Swaumu.
Tupe mama, tupe.
Karibuni, maana na watoto kibao.
Tupe mama, tupe. Marahaba, amjambo.
Aba. Amjambo watoto.
Pasta kina hajiwezi.
Au sio? Achambwe asichambwe.
Achambwe.
Superstar.
Pasta hiyo kuio.
Ndio huyo.
Unaje uko vizuri?
Sio vibaya.
So vibaya.
Kiwastani.
Sawa sawa. Bwana wazee wa Mbanga, usiku huu hapa huu siku sana tuko kipande cha Mburahati.
Mburahati kwa nani hapa?
National Housing kwa mzee Tanaluza.
Mburahati.
Kwa mzee Tanaluza.
Tanaluza. Sawa sawa.
Tanaluza ndio hapa.
Alikuwa anatajwa na Kasimu Mganga eh.
Ndio huyo.
Sasa hivi Tanaluza yuko uraiani kweli?
Yupo ndo mme wangu.
Lakini ndio mume wako? Kwa hiyo kuweka na simu mganga mlikuwa mnawasiliana vizuri?
Mimi simfahamu. Namuona tu kwenye sijui wenyewe na nyimbo zao.
Wao wanakutana juu kwa juu.
Na mume wako lakini msanii?
Hapana.
Sio msanii.
Alikuwa anaimba?
Wala ni sijui.
Au urafiki tu wewe?
Itakuwa hujawahi kumuuliza manake.
Unajua kumuuliza? Wewe yako yanaenda huna time.
Sijawahi. Mi yangu yananiishia na mume wangu basi.
Bwana usiku huu tuko
Tuko na mke wa Tanaluza.
Tanaluza mkewe, na kilichotuleta huku vitu vingi sana. Unajua kinapotokea jambo lolote tunaposema show ya kijamii tunamaanisha hii ni show ya kijamii. Kwa hiyo lolote linalotokea DC kama DC, kabla sijalitolea tamko, sijalizungumzia, lazima twende tukalihakikishe.
Yes.
Hapa tumekuja kuhakiki, na mbea wa kimataifa anachunguza kipi cha kufanya, kipi cha kutokufanya.
Kabisa. Kabisa.
Tupo kwa mama hapa. Mama ana mengi.
Mama Tanaluza.
Mama ana
Mama na mengi, Mama Tanaluza.
Mama Tanaluza, mama ana mengi.
Kwa msisitizo Mama Tanaluza.
Ndio
Tuweke kabisa mama Tanaluza.
Almaarufu Tanaluza. Ushasikia kwenye ngoma za Kasimu Mganga.
Wewe mama kaemewa.
Mama kaemewa.
Mama kavumilia, limemfika hapa.
Rohoni sana tu.
Na unapoiona mic ya wazee wa Mbanga, ukiziona sura hizi mbili basi ujue hapo kuna jambo, kuna kitu.
Rohoni. Kuna kitu.
Na kitu chenyewe ambacho kina faida kwa jamii zaidi. Maanake sisi bwana, kwenye issue ambayo unaona kabisa mwanajamii anadhulumiwa haki yake, yani sisi lazima hapo tuingie kwa miguu miwili.
Tunafukua na kuchimbua.
Kama tuko Dar es Salaam tutaenda hata Arusha, tutaenda hata Mtwara.
Tutaifuata
Kama tuko Mikocheni tutaenda hata Mbagala, tutaenda hadi Mburahati.
Gongo la Mboto.
Tuko kwa Mama Tanaluza.
Na tumefika Mburahati. Mama Tanaluza. Mama mdogo.
Mama msema kweli sema.
Mama mdogo ndo mama mlezi, kwa taarifa kama hujui. Na mama mlezi ndo mama anajua uchungu wa mwana.
Mama msema kweli.
Mama ana dukuduku lake Breezy, unalijua?
Yes.
Master mnaonyesha shobo lakini mnakuwa mnawakwaza. Master mnakwaza watu, unaonyesha upo vizuri, mara una gari unakaa nyumba ya kifahari, lakini kuna watu unawakwaza.
Dirishani kule twende, tunasema usuperstar huwa nini?
Usipasta hiyo kuio.
Rudia sauti kubwa.
Usipasta hiyo kuio.
Naona tunadhalilika master.
Unajifanya ulipe madeni. Ulipi madeni inahusu. Unajifanya unaishi nyumba ya ghorofa, madeni haulipi inahusu.
Kazi ipo.
La mfanya kazi umlipe.
Mama, tuambie kwanza nunguniko lako kubwa.
Mimi nunguniko langu kubwa, huyo bibi anajiita Auntie Ezekiel. Huyo auntie alikuwa na ndugu yake anakaa hapo nyumba ya pili.
Ndio kama sasa hivi. Nimeona ndio.
Kahama. Anaitwa Maria au Mama Glandi. Huyo mama akaja hapa.
Na mimi yule binti kashatoka kule kwao Morogoro kwa mamake na babake wamenikabidhi. Bwana mwanao anakuja, na nikaenda mwenyewe Ubungo kumchukua. Kafika hadi hapa. Alipofika hapo yule bibi alivyomuona akaanza. Oh, mimi na ndugu yangu anataka kazi, anataka kuta msichana wa kazi. Nikamwambia mimi bwana huyu hapa kaja nimpeleke kwenye fundi kushona, lakini sijakaa tu vizuri na mamake kule bado hajakaa vizuri. Ila kama itapatikana kibarua cha siku mbili tatu mwenyewe akijitengenezea mazingira yake itakuwa ni vizuri zaidi. Basi mimi na ndugu yangu anaitwa anti yuko nani Mwananyamala. Kwa hiyo nikamwongea, akaja akaongea na yule binti yangu.
Nani sasa kaja?
Huyo Swaumu, huyo dada wa hapa.
Huyo rafiki ndugu wa anti.
Anajisema ni ndugu yake anti.
Akaja kuongea na Swaumu.
Ehe. Oh, mimi nataka msichana akakae na anti kule yuko peke yake kutokana na shughuli zake. Binti yangu akakataa sana.
Swaumu.
Swaumu.
Swaumu roho inakataa.
Ehe.
Machala anamcheza.
Lakini mwisho wa siku mimi nikamwambia, nisikize mwanangu, kutokana na hali yenyewe sasa hivi, nenda kafanye japo miezi miwili mitatu upate kile unachotaka cha kwenda kuanzia kwenye ufundi cherehani.
Fundi cherehani.
Akanambia sawa mama mdogo. Kweli siku tukaenda, siku ile akulala, akaangalia mazingira akasema sawa. Siku ya pili tukafunga nguo nikampeleka mimi mwenyewe mpaka kule nimuone na huyo anti. Sawa, nimefika kule yule anti sikumkuta, ndo alienda kwenye grocery lake huko kubwa sijui.
Saumu huyo. Saumu kaa hapa.
Swaumu. Kaa.
Kaa hapa.
Asikimbie.
Marhaba. Swaumu hiyo huyo.
Tuko na mama mdogo hapa.
Ngoja mama mdogo kaongea afu naye atakuja kuongea.
Basi huyu bibi kweli kaenda kafanya kazi kama miezi 6 7, Miezi 8. 4 ikamlipa, 4 hakumlipa. Kwa hiyo mimi roho inaniuma, mtoto anakaruka kaenda nyumbani kwa nani dada yangu. Kule kaenda kamuelezea mama, kule kuna hela zangu nadai. Yule bibi tunampigia simu anti, mwisho wa siku anatubloku, anatuzimia, simu unayopiga haipatikani. Basi tukawa tumuelewi. Mara nitakugeni 50. Nikamwambia basi naomba msaidie mtoto wangu hiyo 50 ili nimpeleke hapo kwenye ufundi, imsaidie mwenyewe haki yake, si nguvu yake. Mtoto anakaa anasononeka.
Sawa sawa, mshahara bei gani?
Na kazi kafanya 50,000.
Ilikuwa 50.
50,000 kwa mwezi.
Akasema nitampa 50 mwezi huu, mwezi ujao nimpe. Nikamwambia basi mpe hata kidogo kidogo, mimi nitalizika.
Na ufundi kiasi gani?
50 kwa miezi 6, 300,000.
Kozi nzima.
Miezi 6 300,000.
Sasa kwa kuwa yule ana 200,000 yake, tukaona itatusaidia, tutaanzia.
Ikaanzia miezi 5 hiyo 4.
Bibi yule mpaka hivi sasa nikimpigia simu hanipokelei.
Anti
Anti huyo ukipiga inaita kidogo mara anakata. Inaita kidogo mara anakata. Na pale Mwananyamala kahama, pa kumpata sisi hatujui.
kahamia wazo.
Kamia wazo. Kule tulipoenda siku ile nakumbuka.
Unaona? Ehe.
Na anakaa gorofani.
Sasa huyu mtoto anasononeka.
Kweli haki yake.
Ni haki yake, na atangia alienda nyumbani karudi. Alivyorudi sasa hivi inabidi apate hela yake nimpeleke kwenye ufundi. Hivi unavyoniona mpaka sasa hivi niko naye, lakini kila akikaa anasononeka. Sasa anavyosononeka na mimi hela roho inaniuma. Dadangu moja kwa moja anajua hela nitakuwa nimepewa, nimekula.
Umekula.
Kwa hiyo na mimi kwa uchungu ndio siku nikampigia Gea. Nikamwambia Gea, naomba unisaidie hili swala. Ndio kanisaidia kwa kunipa namba zenu mpaka leo tunaonana.
Sawa sawa. Swaumu yeye wakati yupo kule ameondoka kazini katika mazingira gani?
Mazingira anasema mazingira mazuri tu alivyoondoka, kama kamwaga kawaida, akamchukulia na bajaji, akamleta mpaka hapa. Aliacha nguo zake akaja akaniaga. Nikamwambia sawa nenda, lakini kuna mzigo wangu kwa anti laki hizi 2.
Swaumu alikuwa anaenda kijijini.
Au mkoani.
Alienda nyumbani. Ilikuwa mfungo 3 mwaka jana.
Alafu Morogoro sio kijijini.
Ilikuwa sikukuu ya Idi mwaka jana.
Maana angeenda na hela zake mwenyewe, angeenda kuenjoy.
Ange enjoy.
Kwa akaenda Morogoro.
Sasa wazazi nao kule kila wakikaa wanapiga simu, mama mdogo vipi, hajapata hela yake? Naambia mama hajapata, lakini mimi nalifuatilia hili swala mpaka mwisho wake nitaliona.
Kwa sababu anakupa ubaya wewe.
Ehe, kwa maana hiyo hata wazazi kule wanaweza kusema au mama yake mdogo kapewa hii hela katumia.
Katumiwa kahala.
Ehe. Sasa kumbe na mimi la hasha, hata senti 5 sijaichukua. Amsaidie mtoto wangu, ampe hela yake.
Haki yake.
Haki yake ya msingi.
Ni nguvu yake ile. Mtu superstar, superstar unakosaje hela ya kulipa watu wa chini? Ndio haya yanayopigwa vita na Magufuli marehemu, tunamkumbuka mpaka leo. Hataki kuonewa wanyonge.
Na Mama Samia hawezi kukubali pia hili swala.
Hawezi kubali.
Nadhani litamfikia.
Aha, unauliza tena.
Yes, superstar. Basi superstar alipe hela ya watu 200,000, anachezea hela ngapi?
Saumu mwenyewe huyu hapa. Saumu mambo vipi?
Poa.
Ulivyokuwa kule kule kwanza nataka nijue kazi ulivyoanza alikupokeaje kwanza? Yeye yeah, auntie.
Alipokea tu vizuri na mpaka siku ya mwisho nilikuwa vizuri.
Au kidogo
Tulikuwa tunacheka. Yeah.
Na
au ulileta mazoea na kusa nini ndio maana
amekutimia.
huwezi jua jamani.
Hapana, sikuwa, yani nilikuwa sina
Kusa alikuwa akija unamheshimu.
Unamwamkia kama baba au kaka?
Kama baba.
Kama baba. Akija unamheshimu, huna mpango naye.
Ndio.
Ukitenga chakula umetenga.
Njoo hapa.
Njoo huko, njoo huko, njoo huko.
Watoto wa Mama Samia mupo?
Njoo hapa.
Watoto wa Mama Samia mupo? Asante, asante. Watoto wa Mama Samia mupo? Asante.
Saumu. Saumu tuje kwako. Kwa hiyo pale nyumbani ulipokuwa unakaa, mwezi wa kwanza mshahara alikupa vizuri?
Hajanipa.
Mwezi wa kwanza hajakupa.
Mwezi wa kwanza hajakupa? Mwezi wa pili?
Hajanipa.
Mwezi wa tatu?
Hajanipa.
Ulikuwa unamkumbusha?
Mpaka nifika mwezi wa 4 mwenyewe akanikumbusha, nikajua atanipa.
Yeye mwenyewe akwambia mshahara wako sijakupa, nakumbuka.
Akaniambia nakumbuka nitakupa, na mimi nikajua kwamba atanipa.
Ongea, una wasiwasi gani? Ukamwambiaje?
Nikamwambia sawa.
Baadaye
Basi nikakaa mpaka mama akapiga simu kuwa nirudi, natakiwa nirudi nyumbani kuwa kuna hitima ya babu. Akaongea na mama, pia akaongea na dada yangu, akakubali kuwa nitamtafutia atakuja, nitakuwa naondoka kabla ya Ramadhani. Lakini nikakaa mpaka Ramadhani nikamalizia kwake. Baada ya Ramadhani niliondoka kwake siku ya Idi. Ndio akasema, akamwambia mama kuwa nitamtafutia, akanitafutia 200,000, akamwambia alikuwa simu za corona, akasema hela nani, kwa hiyo subiri corona ipite. Baada ya corona kupita akanigea 200,000, akasema kuwa 200,000 atanitumia kwenye simu, na hata mama alimwambia hivyo.
Kwa ulikaa miezi 8 bila kuwa na mshahara, kugusa mshahara wako.
Lakini sasa anakula. Si ulikuwa unakula vizuri?
Kula nilikuwa nakula.
Kunywa na kunywa.
Nilikuwa nakunywa kila kitu.
Mapochopocho yote. Shavu likalinakutoka.
Tatizo kwenye hii sasa.
Amna, mwili wangu tuwazi.
Na Kusa au ulimkumbusha Kusa mbona sijalipwa kama baba?
Hapana, kwa sababu niliondoka, yani sijai kumkumbusha.
Hujamkumbusha. Kwa hiyo ulivyoondoka ulimwambiaje?
Nikamwaga tu dada, mimi naenda, akasema sawa, na tulikubaliana kwamba nitaenda nitarudi. Nikamwambia sawa, nikimaliza kuvuna nitarudi. Lakini sasa nikawa toka nimefika kule nikiwasiliana naye ndo kama hivyo, akawa anaongea tu na mama nitarusha bado sijui nini hivyo yani, lakini mwisho wa siku akawa hajarusha.
Enzi hizo alikuwa kishaanza kibendi cha Nono, kimeshaanza.
Nini?
Ujauzito wa Nono.
Sijajua. Sijajua kama alikuwa,
Lakini alikuwa mtu labda kula kula udongo hivi.
mimi siwezi kukaa kumfuatilia hivyo.
Ulikuwa mfuatilia. Sasa mniambie. Saizi Aunty Ezekiel anakuangalia. Unachotaka kitu gani?
Mimi nilikuwa namuomba tu kama dada yangu au za mama yangu, na ikiwa kama nilikuwa kuna kitu nimemkosea basi ni bora angeniambia tu pale pale kabla sikuondoka. Lakini kuwa ameongea kwamba niende, kwamba atarusha kwa mama, akawa anawasiliana na mama. Hivyo, na mpaka mara mwisho tunaondoka kwa fulani, bora nikasukujua labda kuna vitu nilikuwa nimemkosea angeniambia, lakini niliondoka kwa furaha. Akanisafiri yeye mwenyewe ndo kanisafirisha, kanitoa, kanilipia hela bajaji kutoka kule mpaka Ubungo.
Sasa kwa nini usiisamee hiyo hela?
Kwa hiyo
We.
kuisamee, ningesamea, lakini kwa sasa na shida kwa sababu mamangu anaumwa, alafu isitoshe kuna yani kabla sijaenda kwake na mama huwa mama mdogo alishamwambia kwamba kuna vitu mimi navifuatilia, alimwambia mtu alionitafuta mimi. Lakini yule mtu alionitafuta mimi akasema isiwe na shida pale atavipata vyote, lakini baada ya kukaa pale kuna fomu ambazo nilikuwa nishachukua za kwenda huku ufundi.
Za chuo.
Kwa hiyo zile fomu nishachukua na sasa hivi nasumbuliwa kwa sababu nilishajaribu kuanza kidogo na nikaachia. Kwa hiyo nasumbuliwa, ndio maana nilikuwa namuomba anisaidie ili mama naye apate
Toka rudi shule.
Urudi.
kunijazia nirudi shule.
Ile haki yako. Kazi si umefanya au hujafanya?
Nimefanya.
Maana yake anatakiwa kumuomba ni Mungu. Ile jasho kwambia wewe nipe haki yangu.
Au kazi kule zilikuwa ziko kidunchu kidunchu.
Uko na enjoy sana.
Asubuhi mfano unaamka saa ngapi?
Hauna mkate ya maziwa, mkate mzito.
Sikumbuki. Sikumbuki.
Asubuhi ulikuwa unaamka saa ngapi?
Naamka tu asubuhi. Siwezi kuangalia saa ngapi.
Saa siasa.
Lakini
Na ulikuwa unafanya kazi zako vizuri, usafi, vyombo, kupika.
ndio.
Au ulikuwa unategea tegea?
Kama nilikuwa tegea ni angeniambia kwamba anafanya hivi. Lakini na imani nilikuwa nafanya vizuri. Maana mpaka siku ya mwisho tukawa tunaondoka.
Ulikuwa unafanya shughuli gani pale?
Shughuli zote unazojua za nyumbani.
Ukiamka mfano pale.
Shughuli zote unazojua za nyumbani.
Unafua, una nini?
Ongeza sauti Saumu, usimwogope yule sio ndugu yako.
Yeah.
Kwa sababu hapa sababu tunatafuta hapa haki yako ipatikane. Ambao sasa hivi inabaki ni shilingi.
Ipatikane.
Ulikuwa unafua pia nguo za nani?
Baki 200,000.
Za Kusa.
Ulikuwa unafua nguo za auntie peke yake na wanaye.
Kwa fungu za watoto tu.
Yeye auntie nguo zake.
Tulikuwa tunafua.
Mnafua wote.
Nafua.
Unafua pia. Na
Na mkiwa pale wadada wa kazi wangapi?
Nilikuwa peke yangu.
kwa hiyo ulikuwa unapika, unafua, unadeki, unafagia uwanja.
Asubuhi ampeleke mtoto shule.
Asubuhi unapeleka mtoto shule?
Gari ilikuwa inamchukua pale pale nyumbani, tulikuwa tunamuandaa.
Kumwandaa.
Kumwandaa, kumtoa nje, kumpeleka.
Gari ilikuwa inamchukua pale pale nje.
Alikuwa anafanya kazi nyingi sana binti.
Kuki.
Kupika.
Unaona? Tufanye nini? Fanya nini? Kwa hiyo kilio chako, deni lako lilobaki shilingi ngapi?
200,000.
200,000. Unamwambiaje anti?
Sina cha kumwambia zaidi ya kumwambia tu naomba hizo hela, naomba nipe hela zangu basi.
Unahisi amekutapeli? Unahisi labda kuna utapeli?
Sijajua kwa sababu alikuwa anaongea vizuri, lakini dakika za mwishoni mimi mwenyewe akipokea simu akisikia sauti yangu anakata. Aidha anaweza akapokea nikampigia kwa namba ngeni. Tunaongea vizuri, nikishamtambulisha dada mimi ni Swaumu, ananikatia simu, ukimpigia inakuwa haitumiki. Mama kashampigia simu mara kibao, kashaambiwa hivyo. Isitoshe nimekuja kwa mama mdogo baada ya kumlalamikia mama mdogo na kumwambia mama mdogo, ikiwa mama mdogo ndio nilikuwa nakaa kwake na alipokea vizuri. Baada ya kumwambia mama mdogo, mama mdogo ndio akasema basi ngoja nianze kumpigia mimi. Akawa anampigia hizi mwezi wote akawa anampigia. Lakini akamwambia nitampa sijui 50,000. Nikasema sawa, mimi mali tunachoomba tu anipe kwa sababu na mimi nishachukua fomu Basi sawa, lakini mwisho wa siku akamemblock na mama.
Atoe hata kidogo kidogo. DCM niambie, Aunty Ezekiel anakosa hela?
Hawezi kukosa kwa sababu nikiangalia
Au siku hizi vyuma vimekaza? Hem, tuambie ukweli.
ukiniambia vyuma vimekaza, vyuma ukiniambia vimekaza nakataa.
Wewe unawajua mastaa.
Vyuma vimekaza nakataa kabisa kwa sababu huu jumla anadai 200,000. Mafuta anapotoka kwake kule mpaka kufika labda Kinondoni au wapi anatumia zaidi ya 70,000 kwa siku. Umeshapata? Kwa hiyo kama anaweza kutumia zaidi ya 70,000 ya mafuta tu kwa siku, hawezi kushindwa kutoa 200,000. Tena na uzuri mama na mtoto wake hapa amempa option, toa 50 50 kila mwezi, si ndio?
Kidogo kidogo.
Kwa sababu sawa unaweza kusema hali ngumu, toa kidogo kidogo, hawezi kushindwa. Muda mwingine naweza nikasema ni dharau, muda mwingine naweza nikaona kama ni dhulma. Unajua na watu wengi wa hali ya chini kama hawa wanapata majaribu sana, sio huyu tu. Watu wa chini wanapata majaribu sana kwa sababu wanaona, wanasema utafanya nini? Mbona anatelezeke kama atakuanza vibaya? Kwa sababu sasa hivi wanawake endorsement zilizokuwa nazo, ana ubalozi mtoto wake, ye mwenyewe hela zote anashindwa kutoa 200,000 kweli?
Ataanza vibaya. Endorsement hizi zote ambazo uko nazo.
Hiyo ni dhuluma na dharau kwa sisi wanyonge yani hiyo ni moja kwa moja ni dharau.
Dharau.
Sasa sisi dharau kwa kweli sasa hivi kama hivi kilio chetu kinasikilizwa ni mpaka serikalini. Tunaomba tu. Hiyo sio tunaomba, tunataka atoe pesa yetu.
Haki yenu ya msingi, kwa sababu mtoto kazi amefanya.
Sana.
Angekuwa hajafanya sawa, lakini kazi kafanya. Kwa nini haki yake umpi?
Apewe tu.
Saumu,
Abe,
tukienda kwa Aunty Ezekiel hamna kitu chochote kibaya ulichokifanya.
na imani nitakuwa sina kwa sababu mpaka naondoka mwenyewe ameniaga vizuri. Sasa kama ni kwa lolote kuna baya nimemfanyia siwezi kujua, mimi binadamu na yeye binadamu. Ni bora angeniambia ningejua kwamba kuna lolote baya nimemfanyia.
Kwa akikupa hela yako huna maneno.
Sina maneno.
200,000. Aunty Ezekiel, kweli unakosa 200,000? Kweli unakosa 200,000 Breeze? Kweli Aunty anaweza kukosa 200,000?
Hawezi kukosa. Najaribu kupiga hapa. Oho. Au tumpigie Kusa anaweza akamaliza hiyo.
Hao mawingu. Hebu mpige Kusa. Mpige Kusa.
Jamani, kelele kwa studio yake.
Wewe.
Wewe.
Kusa. Kusa. Mambo vipi?
Kwa inakuwaje brother?
Kwema.
Kwema inakuwa.
Uko wapi?
Niko Tegeta.
Tegeta. Sasa Kusa, unamjua Saumu?
Kazi yangu. Saumu gani? Kazi yangu au?
Saumu alikuwa nani?
Saumu.
Dada wa kazi wa anti.
Dada kazi wa anti. Saumu.
Dada wa kazi wenu.
Saumu.
Umemkumbuka?
Nitakuwa namjua huyo.
Sasa.
Alikuwa dada wa kazi Mwananyamala.
Sasa Saumu
Mwananyamala ndio.
Kazi ameshaacha sasa hivi yuko zake nyumbani kwao Mburahati. Lakini sasa kumbe mkeo bwana hajammalizia hela yake huyu.
Huyo Saumu.
Hajammalizia hela yake, alafu ndugu zake wakipiga simu anti anawablock. Hapokei simu zao.
Sasa mbona amenipigia mimi sasa mpigiani?
We sasa si baba? Na we mwenyewe Saumu anakujua
Kwa hiyo mimi nifanyeje?
Yani wewe na wewe kama baba
unaweza ukamaliza.
Saumu anafanya nini?
tunaamini kabisa ulitoa hela, labda anti ndo alikuwa hajaifikisha.
Yo Saumu amesha kunifanyia kazi. Yo sasa anataka kuanza na kushtakiwa kama wapi mahakamani au wapi?
Kilio chake.
Yani sisi tumekupigia wewe kukuomba.
Ya kitu moja nikwambie moja yako bwana, wewe brother yangu hapo nakuheshimu sana. Wewe kaka yangu nakuheshimu kinoma noma.
Ndio.
Alafu unaona nijua mimi kwanza ndugu wako naanza sije kutafuta kitu yoyote wala mtendo yoyote. Yo Saumu mimi simjui. Kama namjua anti na kaongea na anti basi ampigie anti direct ma.
Sisi tumekupigia wewe kusovu.
Ila mimi nina kazi.
Kwa sababu anti ashiki simu.
Ufanye nini? Afanye nini?
Sisi tumekupigia wewe ili uweze kusolve kama baba, kwa sababu anti ashiki simu.
Sasa wewe cha kufanya wewe muulize huyo Saumu unamjua Kusa na umefanya naye kazi au mfanya kazi na nani?
Yeye anakujua kama baba.
Kwa hiyo yeye anatakaje?
Alikuwa
Yeye tunaomba msaada tu wewe uweze kusaidia ili kabla jambo halijaenda polisi.
Ah. Ndio anaota huyo. Mwambie aende polisi.
Sasa
Kusa, usifanye hivyo bwana. Wewe baba bwana. Wewe baba sasa hivi.
Nimemsikia Mwijaku. Anikosea ujue sana.
Mimi sikukosei.
Baba ujue kesi kama hiyo ikija baba anaipokea na anaitatua, lakini baba hatoi matusi.
Unaipokea, unaitatua.
Nakwambiaje? Yaani leo nahisi mimi nitakaza kumlipa mfanyakazi.
Eh?
Hata angekuwa anapokea milioni sio za kumlipa mfanyakazi unapoisikia.
Wewe huwezi kushindwa, afu ile yenyewe inadaiwa ndogo 200,000 tu bado. Ndio maana mimi nimekupigia wewe baba nikasema nisimsumbue mama. Wewe umalize.
Hamna. Sasa wewe mpigia leo kwambia umpigia leo naye mimi sijui mambo mengine. Unajua yani maisha kaka.
Ashiki
Tatizo
Labda niko kwenye
simu na wewe ndo kiongozi wa familia.
ashiki simu.
Yaani nyie wanangu nyie.
Yaani Kusa, ngoja, Kusa nisikilize mwanangu. Kwenye nyumba sikia Kusa basi kwanza.
Yaani wewe lako uniharibie tu.
Kusa kwenye nyumba baba ndio kichwa cha familia. Uongo kweli?
Unajua moja yako unanikosea sana kaka.
Ngoja kwanza nijibu basi hivyo kwanza.
Kuruka.
Kusa, kweli baba ni kichwa cha familia au sio?
Yaani labda nikwambie tu kweli yani.
Niambie ukweli.
Huyo mke wangu mwenyewe niko naye hapa.
Au kuna, hebu mpe Simba.
Na kwa mimi ninavyomjua, sababu ndo mnachokitafuta na mnachokitaka. Mimi ninavyomjua hawezi kupita kulipa deni la 200,000.
Ndio nimeshangaa.
Ndio maana tumewapigia kuwakumbusha.
Yaani kwanza na ninavyomjua hajawahi kuongea na mtu vibaya, mtu yoyote yule.
Na mimi ndio nikashangaa.
Kwa hiyo kitu kingine usifanye ili umharibie mtu mwingine, kwa sababu naye ana kazi yake pia.
Ndio maana kabla
Anti ana ofisi, anti ana nyumbani kwake, anti ana ndugu zake, anti ana bwana wake, anti ana watoto.
kabisa kabisa.
Basi dada achukue hatua aende kwa watu wengine.
Haya Kusa nisikie. Ndio maana
Lakini kunipigia simu namba mtu mwingine afu napokea na vitu hivyo na kwa sio sawa.
haya Kusa, ndio maana mimi nimesemaje hapa hakuna kuharibiana kwa mtu.
Hapa ili
Nikasema hapa hamna mtu kumharibia shughuli zake, hamna mtu kumharibia jina lake, hamna mtu kuharibu brand yake. Nilichosema ngoja nimuulize Kusa, hiyo 200,000 hawezi kushindwa kwa sababu niko na mama hapa, niko na Saumu. Mama yake anasema amejaribu kupiga simu anti apokei. Saumu amepiga simu akijitambulisha anaambia nitakutumia, nitakutumia, atumi. Mimi nikaambia sio kwa anti na Kusa ninawajua. Kusa anaishi pazuri, Kusa anaishi gorofani na anti. Hawezi kushindwa 200,000. Nilikataa. Ndio maana nikasema nikupigie ili umalize wewe kama wewe uwafunge midomo 200,000 Kusa.
piga kelele kwa gorofa wake.
Nikasema Kusa hawezi kushinda 200,000.
Sasa ngoja kitu kimoja. Kama amefanya 200,000. Hata simdai yani kimwambia aje achukue kwangu tu fresh. Hata kama amdai nitampata bure.
Safi kabisa. Kesho aje wapi?
Hata sasa hivi mimi niko Tegeta, hata leo aje Tegeta kibao
Akuja hawezi.
Sasa sasa nauli Tegeta mbali hawezi kuja.
nitamlipia mimi yeye.
Kwa hiyo hata ukituma kwa nani hapa?
Mimi nitamwambia mama yake akupigie.
Hata ukituma kwenye simu.
Haya
Hata ukituma kwenye simu.
mama yake ampigie apate namba yake. Mama yake atakupigia afu utamalizana naye.
Inshallah hana shida.
Umetisha hapo, umeona?
Piga kelele kwa Kusa yake.
Piga kelele kwa Kusa. Hapa Kusa umesimama kama mwanaume. Safi kabisa. Safi kabisa.
Huyo ndo mume mzuri huyo.
Haya, mpe namba ya Kusa. Mpe namba ya Kusa mama. Mwambie mimi ndio mzazi wa Saumu.
Huyo sio kibenteni. Huyo sio kibenteni.
Huyo sio?
Kibenteni.
Piga kelele kwa Kusa yake.
Wewe. Wasanii tunawapenda lakini wababaifu.
Wasanii mnawapenda lakini
Wababaifu.
piga kelele kwa ubabaifu wake.
18 18 58.
Asante.
Jina kubwa kulipa ulipi na
Kusa.
He, jina kubwa lakini kulipa.
Kwa mama sasa utampigia. Atakupigia.
Asante.
Kusa anakupa. Hakikisha unampigia.
Simu ya sasa inasalia mpaka tuweke salio.
Ukiweka salio mpigie. Na asipolipa tuambie.
Sipokuja.
Kwa sababu mwenyewe umeona mmemsikia akasema anipigie mimi nalipa hiyo hela faster. Piga kelele moja. Mambo ya Mburahati, piga kelele mbili.
Piga kelele tatu.
Mastaa tunawapenda lakini mlipe madeni.
Toa sauti.
Mastaa tunawapenda lakini mlipe madeni.
Madeni walipe.
Walipe madeni. Hii Serikali mpya Mama Samia Suluhu, hatutaki kuonewa. Hapa kazi imeachika, kazi inaendelea.
Kelele moja kwa wazee wa Mbanga.
Wewe!
Kelele mbili kwa chama tawala.
Wewe!
Asante. Shemdede, shemdede, shemdede. Wazee wa Mbanga, wazee wa Mbanga, wazee wa Mbanga, wazee wa Mbanga, wazee wa Mbanga.
Kelele moja kwa chama tawala. Bwana, chama tawala, wazee wa Mbanga, kitaa cha Mburahati hapa.
Na tuko na mama. Mama tumetatua tatizo lake usiku huu na limewezeshwa na wazee wa Mbanga. Mama, una kitu gani cha kusema?
Mimi nashukuru kwa kunifanyia hii kazi. Wazee wa Mbanga ni wazee wa Promax.
Asante,
asante. Asante sana.
Nimewakubali. Nimewakubali.
Piga kelele. Bwana, hali unayoiona hii ni kutatua kero au shida za Watanzania wenzetu. Tunachokifanya sisi sio tu umbea, lakini tunafukua kitu alafu tunatoa solution. Mama hapa alikuwa na mkwazano na Auntie Ezekiel, tumeongea na Kusa, ameahidi kuwa hilo jambo linaisha na ameomba radhi. Kwa hiyo mama atampigia usiku huu, watatengeneza utaratibu wa jinsi gani watalipa pesa hizo na mambo yanaenda poa.
Yes.
Huu ni mwanzo tu. Kaa kwenye TV yako. Tunachokifanya sisi ni extra.
Wazee wa Mbanga.
Kusa sio kibenteni, mwanaume jali, katoa uamuzi mzuri. Piga kelele kwa Kusa yake. Wewe.
Kelele moja kwa Auntie Ezekiel. Kelele mbili kwa Kusa. Kelele tatu kwa chama tawala. Bwana, wazee wa Mbanga, chama tawala.